Bana, tarehe ya 13 mwezi wa 6 2021, ladies and gentlemen, ballers and divas, hakikisha kwamba umebonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia imejitokeza alama ya kengele, umeibonyeza pia, utakuwa umejihakikishia kuwa moja kati ya wanafamilia wakubwa wanaifuatilia Data Kubwa Online. Nikukaribishe vyema katika uchambuzi pamoja na taarifa za kina zile zote ambazo huwa zinajiri mitandaoni. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu kuungana na mimi mwanzo hadi mwisho update ambazo nahakikisha siku zote na kupatia. Of course, kama umeingia Instagram kupitia ukurasa wa msanii na nguli muziki Bongo Flava nchini Tanzania kutokea WCB Wasafi, anaitwa Zuchu, ameweza kushare kupitia Insta story yake video ikionyesha ameshinda tuzo ya silver, kumradhi, tuzo ya gold, Gold Plug kutokea YouTube. Of course amefikisha idadi ya jumla ya subscriber milioni 1. Umeona bana, so amepatiwa tuzo na YouTube wenyewe wameweza kumkabidhi zawadi hiyo, na yeye ameamua kushare kupitia Instagram yake. Umeona bana, ameweza kushare video akiwa amekabidhiwa tuzo hiyo ya gold. Of course ni moja kati ya jambo ambalo kiukweli ni kubwa kina manoma, na ni moja kati ya jambo ambalo linaupa muziki wa Bongo Flava kasi kina manoma. Kama unafahamu ya kwamba Zuchu ana miaka miwili tokea amesainiwa katika record label ya WCB Wasafi. Of course ni moja kati ya msichana ambaye anafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Kupitia Instagram yake ameweza kushare video hiyo na kuwashukuru mashabiki zake wote ambao wamekuwa wakimsapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa kuweza ku likes, kushare na pia kusubscribe kazi zake ambazo amekuwa akizifanya na kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Of course ni moja kati ya jambo kubwa kinamanoma. Zuchu anakuwa ni msanii wa kwanza East Africa kuwa na jumla ya subscribers wengi zaidi kupitia ukurasa wake wa YouTube. Amefikisha jumla ya subscribers milioni 1. Of course ni moja kati ya jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni moja kati ya jambo ambalo linaupa heshima muziki wa Bongo Flava kinamanoma, na hii inawapa pia kasi baadhi ya wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kufikisha idadi ya subscribers milioni 1 ni moja kati ya jambo ambalo kiukweli ni kubwa kinamanoma. Kama umefuatilia muziki wa nje wenzetu wakina Davido, subscribers milioni 2 uko na point kadhaa uko na milioni 3. Of course ni moja kati ya jambo ambalo ni kubwa kinamanoma, na hii inampa heshima Zuchu kutokea hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia kutokea katika record label ya WCB Wasafi, kuwa moja kati ya wanawake ambao wana followers, wana subscribers wengi zaidi kupitia ukurasa wake huo wa YouTube. Of course inatamba na kibao chake cha Sukari, moja kati ya ngoma ambayo of course pia imempa mafanikio makubwa kupitia muziki wake wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo imevunja rekodi kina manoma. Ina jumla ya viewers milioni zaidi ya 35 kupitia ukurasa wake huo wa YouTube. Of course moja kati ya jambo ambalo ni kubwa kina manoma, na sasa hivi I think ina miezi kama mitatu basi inakaribia 4 kama sikosei. Of course moja kati ya ngoma ambayo ni kali kina manoma, imempa heshima Zuchu na imemtambulisha vizuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ameweza kuwashukuru mashabiki zake wale wote ambao wamekuwa wakiungana naye kwa namna moja ama nyingine kuweza kusapoti kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Of course hii ni moja kati ya rekodi kubwa kina manoma. Kuna msanii ambaye anayo kuna msanii wa kike ambaye anayo hiyo tuzo ya Gold Plug hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa hakuna, ni Zuchu tu peke yake ameweza kufikisha hili, na yote ni kupitia nguvu ya WCB Wasafi record label ambayo kiukweli inafanya vizuri zaidi hapa East Africa, lakini pia Afrika kwa ujumla, kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya ni za ubunifu mkubwa kina manoma. So, kwa hiyo una kipi kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukipata kwa siku hii ya leo? Tuzo ya YouTube, tuzo ya Gold ni heshima kubwa kina mwanaume. Mtu ambaye anapatiwa tuzo hiyo ya YouTube ya Gold ni moja kati ya tuzo ambayo kiukweli ni kubwa.
Kama umefikisha idadi ya subscribers 100,000 utapatiwa tuzo ya Silver Plug, moja kati ya tuzo ambayo kiukweli na yenyewe pia ni ya heshima. Lakini ukitoka tuzo hiyo ya silver, basi inafuata tuzo hii ya gold ambayo unatakiwa ufikishe idadi ya subscribers milioni 1 ndio uweze kupatiwa tuzo hiyo. Kwa hiyo nimpongeze Zuchu kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti kazi zake, ni moja kati ya jambo ambalo ni kubwa, lakini pia linaupa muziki wa Bongo Flava heshima, lakini pia inampa nafasi Zuchu kuonyesha uwezo ambao amekuwa akiufanya. Lakini pia kama umetembelea ukurasa wake wa Instagram, kuna siku ameweza, I think jana post ya mwisho ameweza kushare na kutangaza kwamba siku sio nyingi tutegemee kuona ngoma mpya kutoka kwa msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Zuchu, na hii ni baada ya kuambiwa na meneja wake, namzungumzia Sallam SK Mendes kutokea pale WCB Wasafi. Of course ameweza kuannounce kwa staili hiyo kwamba tutegemee kuona project mpya this week kutoka kwa Zuchu Zuchana pale WCB Wasafi. Una lipi la kuniambia kupitia hiki ambacho nimekizungumza? Dondosha comment yako hapo chini, sema comment, I mean comment section. I go by the name of Dizen Official. Follow Instagram napatikana hivyo, utakometisha kina manoma. Lakini pia shout out for you ambaye tayari umesubscribe, umebonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kengele ambayo imejitokeza hapo, utakometisha kina manoma, utakuwa umeungana na sisi katika uchambuzi pamoja na taarifa mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni kote. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakometisha tena umetisha kinoma noma.